Tanzania imesema itaendelea kudumisha uhusiano mzuri uliopo baina ya Tanzania na Morocco katika kuimarisha masuala ya kuenzi historia ya dini ili kuvisaidia vizazi vya sasa na vya baadaye kuwajengea uwezo katika imani juu ya Mwenyezi Mungu. Taarifa zaidi na Fatma Hassan.
Hayo ameyasema Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu katika ufunguzi wa maonyesho ya tatu ya uandishi wa Qur'ani yatakayoambatana na mashindano ya kuhifadhi Qur'ani yanayofanyika katika msikiti wa Ijumaa Kinondoni jijini Dar es Salaam, yatakayoshirikisha nchi 30 za Afrika chini ya ufadhili wa taasisi ya Mfalme Muhammad wa Sita wa Morocco. Naibu Spika amesema serikali ya Tanzania imefarijika kupata kipaumbele cha kufanya mashindano makubwa kama hayo, lakini pia ni kwa sababu ya amani iliyopo nchini na mapenzi makubwa kwa ndugu zao wa Morocco, na kwamba nchi ya Tanzania inathamini imani za dini na kila mtu ana haki ya kuabudu kwa imani yake.
Tanzania hatuna utamaduni sana wa kutembelea mambo kama haya. Hata maktaba zetu ukienda hazina watu, ukienda kwenye museum zetu hazina watu. Lakini watu tumejikita sana kwenye michezo na mpira. Ukatazi kwenda mpirani, lakini tumia muda vile vile kujua history ya taifa lako.
Langu dogo la kuwakaribisha wageni na kuwashukuru kwa namna walivyoweza kuhudhuria kwa mahudhurio mazuri, lakini kushukuru huu muasasa au hii taasisi ya Mfalme.
Kwa upande wao, watendaji wakuu wa BAKWATA na Jumuiya ya Mfalme Muhammad wa Sita wa Morocco wamesema lengo la maonesho na mashindano hayo ni kuonesha Waislamu namna ya uandishi mzuri, usomaji na uhifadhi wa Qur'ani kwa vijana na kuweka mahusiano mazuri kwa nchi za Afrika katika masuala ya dini.
مؤسسة محمد السادس للعلماء الأفارقة تنظم الدورة الثالثة للمسابقة القرآنية في حفظ القرآن وترتيله وتجويده.
Mashindano ya tatu ya kuhifadhi Qur'ani, ambayo mashindano hayo yatakuwa na nyanja tatu. Nyanja ya kwanza ni kuhifadhi Qur'ani kwa njia ya warsh, yani kisomo cha warsh, wasomi wanaelewa nikisema kwa kisomo cha warsh, na kuhifadhi Qur'ani kwa visomo vingine vilivyobakia 10.
Kwa kweli nimepokea mashindano haya kwa furaha na naahidi wa Tanzania nitawakilisha vyema. Niombeeni dua kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anijalie ni miongoni mwa washindi.
Kutoka Dar es Salaam, Fatma Hassan, Channel 10.